Niliwaambieni, labda mnasahau rekodi. Historia ya Simba haijawahi kufungwa uwanja huu mpira unapopigwa saa 10 au saa 9. Na ndio maana juzi mliponiuliza nilikuwa na uhakika wa kuwafunga Wydad. Hata hivyo bahati yao ilikuwa tuwafunge hata 4 au 5 leo. Kwa hiyo Simba bado, lakini wanahitaji kufanya juhudi kubwa ya katika dirisha dogo kuongeza wachezaji.
Leo ukipewa nafasi ya kumchagua mchezaji bora, kwa sababu wengi wamemsifia uwezo wa Ayubu, lakini pia watu wanasema Essomba naye kafanya kazi yake, ungemchagua nani?
Ayubu is the best goalkeeper. Ameonyesha ana uwezo mkubwa, kwanza mrefu, alafu anaweza kutoka na kuzuia. Kwa hiyo all in all, nawatakia Young Africans na wenyewe kesho washinde, kwa sababu sasa hivi tuna point kama 48 leo tumezipata ili tuwe na timu 4. Kwa hiyo tunaomba na Yanga kesho washinde ili tuwe tuna uhakika tunaingiza timu 4.
Nafasi unaiona?
Kwa matokeo ya leo, labda umeshaona kama mmefuzu au labda kwa nafasi iko wapi?
Bado sijajua mchezo ule wa leo unaochezwa ule, lakini bado nafasi tunao nzuri. Simba international match mimi huwa sina wasiwasi. Mimi wananipaga tabu kwenye haya mashindano ya kombe la mbuzi tu basi.
Na nafasi ya Yanga kushinda ama kupata matokeo katika mchezo wa kesho unaiona?
Yanga mimi nawaombea, mimi ni Mtanzania, naiona wana nafasi ya kushinda kwa sababu Simba wameshinda, hatuoni kwa nini na wao wasishinde, na tunawaombea washinde.
Nafasi unaiona baba?
Hili ni dirisha dogo la usajili, ungetamani labda Simba waboreshe katika maeneo gani ili kuwa na kikosi bora zaidi?
Namwachia kocha. Kocha is a very good coach. Simba wamepata kocha ambaye atawasaidia, anaelewa mapungufu ya wachezaji na kisha wajua wachezaji.
Pengine unamzungumziaje Onana ambaye leo amefunga magoli mawili?
Amejitahidi, amecheza vizuri.
Shukrani.
Wachoka.